Waheshimiwa viongozi wote wa chama, wa mabaraza ya chama, natambua sana itifaki ya uwepo wenu. Wapendwa wetu wageni mahususi, dada yangu Dr. Victoria, Wakili Hidaya ambaye amekalia vizuri sana kiti cha mwenyekiti, nikatamani angebaki hapo hapo. Dada yetu Faith Mwakyusa, bila kumsahau dada yetu Benedetta, mkurugenzi wa Tanzania Center for Democracy, ndugu waandishi wa habari, wanachadema wenzangu popote mlipo, na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza katika ukumbi huu na hata nje ya ukumbi huu, na zaidi hata nje ya mipaka ya taifa letu kupitia vyombo mbalimbali vya habari vinavyorusha vikao hivi na mkutano huu mubashara. Mama zangu, leo nitazungumza kifupi sana kwa sababu tayari mmeshasikia hotuba nyingi na tutaendelea kusikiliza hotuba kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitawashukuru. Nikiangalia vibe la kina mama walio katika ukumbi huu unanikumbusha miaka 33 iliyopita tulipounda chama hiki, mimi nikiwa ni kijana mdogo kabisa, nikiwa mwenyekiti wa kwanza wa vijana wa Chadema, nikifanya kazi na marehemu Mama Mary Kabigi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza la kina mama wa chama chetu. Ameshatangulia mbele ya haki, kama vile ambavyo waasisi wengine kadha wa kadha asilimia 95 wameshatangulia mbele ya haki. Basi tuwaombee pumziko lililo jema. Kwa hiyo mama zangu, mnapoona kusanyiko hili ni kusanyiko lililobeba ndoto, ni kusanyiko lililobeba kiu, ni kusanyiko lililobeba maumivu, damu na hata misiba ya watu. Wako wenzetu wengi wamepotea katika maisha haya kwa sababu ya utumishi wa kukijenga chama hiki, katika utumishi wa kuijenga ndoto ya taifa, taifa ambalo linaweza likarejesha matumaini na furaha. Tutoke kuwa taifa lenye misiba ya umasikini kuwa taifa lenye matumaini, taifa lenye furaha, taifa ambalo litaona kizazi chetu cha kesho hakikutani na bakora na fimbo ambazo kizazi chetu kimepitia. Tufurahi kwa kuwa pamoja Chadema, lakini wakati wote tukumbushane kama chama, bado tuna kazi kubwa mbele yetu, bado tuna kazi ngumu mbele yetu. Nawapongeza kwa hatua hii. Hakika tumetoka mbali na hakika ndoto yetu inaelekea kutimia. Lakini niwaambie na dada zangu hawa ambao ni wanaharakati wetu, tuambie viongozi, hakikisheni kina mama wanapata nafasi. Tutafanya hivyo. Lakini zaidi niwakumbushe, inawezekana kuna wengi hawajajua ndani ya chama hiki tunavyotoa fursa kwa kina mama. Mwaka 2015, baada ya uchaguzi ule, Chadema kilipata wabunge wa majimbo 35. Wabunge wa majimbo 35. Katika wajumbe hao wa majimbo 35, wanawake waliokuwa wabunge wa majimbo walikuwa watano.
Mwaka huo huo Chadema tulipata wabunge wa viti maalum 37. Ukijumlisha wajumbe 37, wabunge 37 wa viti maalum, ongeza na wale wanawake wengine watano waliopita kwenye majimbo, tulikuwa na wabunge 42 kina mama, wakati tulikuwa tuna wabunge 30 wanaume. Hii ni historia ambayo watu wengi inawapotea, hawatambui namna ambavyo wanawake wanapewa fursa na nafasi katika chama chetu. Lakini ndugu wanaharakati wetu, katika chama hiki hatuamini katika kutoa nafasi za uongozi kama zawadi. Tunaamini katika kuwajengea wanawake ujasiri waweze kuwa viongozi bora ambao wanaheshimika, na hata wakipita kwenye viti maalum iwe ni tanuru la kuwapika, kuwaimarisha, kuwafanya waweze kuwa ni washindani wa wanaume na wakawashinda wanaume. Tunataka kujenga kizazi cha wanawake wenye ujasiri, wenye uwezo, wenye uthubutu na wenye kujiamini. Ndiyo sababu mwaka 2020, ukiachana na COVID, tuliweza kutoa nafasi kadhaa za kina mama kugombea. Tuliweza kumpeleka mwanamama Yosefa Komba kule Muheza. Tuliweza kumpa nafasi Susan Limo akagombea Kinondoni. Tuliweza kutoa nafasi kwa Aida Khenani kwenda kugombea kule Nkasi Kaskazini, na leo ni mbunge aliyetangazwa. Tulimpa nafasi Aisha Madoga kugombania jimbo la Dodoma mjini. Tulimpa nafasi Ashura Mansur kugombea kule Buyungu. Upendo Peneza alikwenda Geita. Neema Chozairi alikwenda Geita vijijini. Catherine Ruge alikwenda Serengeti na alishinda Serengeti. Susan Kiwanga alikwenda Mlimba. Imelda Malei na Celestine Simba walikwenda kule Morogoro. Lucy Oweni alikwenda Moshi vijijini. Lucy Magereli alikwenda Kigamboni. Devota Minja alikwenda Morogoro. Aminata alikwenda Korogwe. Sina Manzi alikwenda Temeke. Paulina Laiza alikwenda Longido. Cecilia Ndosi alikwenda Monduli. Hadija Mwago alikwenda Mbagala. Hadija Maua alikwenda Mtera na wengine wengine kadha wa kadha. Kwa kuokoa muda, itoshe kusema fursa mnazo dada zangu, fursa mnazo mama zangu. Najua wako wengi, na unajua mwanasiasa usipomtambua analalamika, mbona mimi hakunitaja. Kuna Amina Kanyama alikwenda Bahi, Monica Nsaro Nzega, Mary Andrew alikwenda Nzega vijijini, Magdalena Mugebuso alikwenda Nkenge, Ashraf Zainabu Ashraf alikwenda Pangani, Victoria alikwenda Serengeti, Sengerema, Neema Kisanga alikwenda kule Momba, Aisha Luja alikwenda Manyoni, Rehema Mkoa alikwenda Singida mjini, Kurwa Lubuva alikwenda Rufiji, Rebeka Mgodo alikwenda Arumeru, Chiwili alikwenda kule Rufiji kule, Sharifa Zanzibar, Zeuni Zanzibar. Jamani, wako wengi. Kwa hiyo nipende kuhakikishia hata ninyi wanaharakati wetu, Chadema inawahusu. Tunatamani ndugu dada yangu Hidaya, kile kitu ulichokikalia leo, rudi uje ukikalie kikweli kweli na uenee. Chama hiki kinatoa fursa. Tunaomba wanaharakati. Kwa hiyo tunataka tujenge wanaharakati walio wanasiasa watakaoweza kuongoza kwa vitendo na kusimamia kutunga sheria wezeshi kulirejesha taifa letu kwenye nyuso za furaha, nyuso za matumaini. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, Niseme kwamba chama hiki kimefika hapa sio kwa bahati mbaya. Haijawa bahati mbaya kuiona Chadema yenye sura hii. Kasi tuliyokuwa nayo ya kuijenga Chadema, kama isingezuiwa kwa makusudi na mwenda zake, leo Chadema kingekuwa ni chama kinachoongoza taifa la Tanzania, chama ambacho tayari kimeleta matumaini kwa Watanzania. Wa mama zangu, kumbukeni wakati wote, chama hiki kimejengwa kwa principle, kimejengwa kwenye misingi, na lazima tuishi misingi tunakijengea chama hiki. Ninasema, nimesema na narudia kusema na sitachoka. Usiwe Chadema leo kwa sababu unampenda Mbowe, wala usiwe Chadema leo kwa sababu unapenda rangi nyekundu ama rangi nyeusi. Wa mama Mbowe, uwe Chadema leo kwa sababu unaishi imani ya Chadema. Chadema ni imani. Chadema ni nini? Na imani yetu inajengwa katika misingi minne. Kwanza, haki. Kwamba sera zetu, mipango yetu, ilani zetu, misimamo yetu, mitazamo yetu lazima wakati wote iweze kuakisi misingi na msingi wa haki. Hilo la kwanza la msingi. Kwa nini uko Chadema? Lazima uwe mtu wa haki. Huwezi kuwa mtu wa dhuluma ukafiti ndani ya Chadema, utakimbia. Uongo kweli? Uongo kweli kina mama? Hilo la msingi. Bila kuogopa maumivu, bila kuogopa mateso, bila kuogopa risasi, wala bila kuogopa mali wala vifungo. Lazima kila mwanachama wetu awe ni mtu anayesimama kwenye imani ya haki. Msingi wa pili wa kuwepo kwenye chama chetu ni msingi wa uhuru, kwamba tunataka tujenge taifa huru, taifa lenye watu na utawala wa kisheria, wananchi wawe na uhuru na kuishi kwenye nchi yao kwa amani. Msingi wa tatu, lazima uwe muumini wa demokrasia, kwamba ujue kwa kuwa mwanachadema lazima na wewe utambue nafasi ya mwingine kama atashinda kwa uchaguzi wa watu kwenye chaguzi zilizokuwa huru na chaguzi za haki. Taifa letu leo linasafa kwa sababu tunaongozwa na tunatawaliwa na watu ambao hawana kibali cha watu, hawana kibali cha Mungu. Na siku zote tunasema haki ulinyanyua taifa. Haki ulinyanyua nini? Na Walatini wanasema vox populi vox Dei, yani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kama wengi wameamua kumchagua kiongozi kwa mapenzi yao, huyo ni chaguo, huyo anakuwa na baraka za Mungu. Matatizo tunayokutana nayo ya ufisadi, matatizo tunayokubana nayo ya kukiukwa kwa haki za watu, matatizo tunayokutana nayo ya uchafuzi wa demokrasia inatokana na ukweli kwamba 90% za viongozi wa nchi yetu hawakupatikana kwa misingi ya halali. Kwa hiyo wanachadema, ndugu zangu wanachadema, tutambue tuna wajibu mkubwa kwetu binafsi, tuna wajibu mkubwa kwa taifa hili, tuna wajibu wa kurudisha matumaini na furaha kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania. Leo chama chetu ndio Za ombwe lililopo la uongozi katika nchi yetu. Kwa hiyo mama zangu, mtakapoondoka katika mkutano huu, mtakaporejea makwenu, mtambue mna majukumu ya kuirejesha furaha ya nchi yetu, na tukafanya kazi hii kwa wivu mkubwa, kwa kujituma, tukakijenga na tukakiandaa chama hiki. Kama ni kuandamana, tutaandamana ili wapate lugha ya kutuelewa. Nimetangaza wiki ya maandamano, kamati kuu yenu imefanya maamuzi hayo kule Mtwara juzi, na ninawaambia serikali na Chama cha Mapinduzi, narudia tena, kama wanafikiri Chadema ni kauli ya mtu mmoja, wanakosea sana. Tunasema sisi kwa niaba ya mamilioni ya wananchi ambao tunajua wameminywa, wamekandamizwa, wamedhalilishwa kwa miaka mingi. Umma huu na umma mkubwa ulioko nje ya ukumbi huu tukautayarishe ukawa ni umma utakaokwenda kurejesha afya na ustawi wa nchi yetu. Uchaguzi ujao ni kufa na kupona, wala tusifikiri uchaguzi ujao ni ngonjera na vifijo. Ni uchaguzi wa kufa na kunini. Wanawake, sijasikia wanawake, wanawake, jeshi kubwa. Hiyo kauli ina maana, na sisi Chadema tunapata nguvu kwa sababu tunajua tuna maelfu na mamilioni ya kina mama wanaliona tumaini ndani ya Chadema. Twendeni tukafanye kazi, wala tusitegemee fadhila kwamba eti tutapewa madaraka kwenye kisahani. Tutapewa madaraka kwa nguvu za umma, kwa umoja wetu, kwa mikakati ya pamoja. Ninawaambia na ninawatia moyo, upande wa pili wameshaishiwa pumzi. Ukiwaona watu wazima wanaogopa kubadilisha sheria, wenzetu wanaogopa kubadilisha sheria kwa sababu wanaogopa kwamba uchaguzi huru na haki tunamalizana nao misa ya kwanza asubuhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Misa ya kwanza, ama kwa wenzetu Waislamu tunasema basi azana ya pili. Kwa hiyo wana mama, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, shangazi zangu, tukaifanye kazi, tukapata wagombea wazuri, na sio bora wagombea, wagombea bora. Tukapeleke bungeni wabunge wenye uwezo na wenye dhamira ya kutransform this country. Hii ni nchi isiyopaswa kuwa masikini, ila tuna viongozi wenye roho na dhamira za kimasikini. Hili taifa lina idadi ya watu na rasilimali ambazo tukipata right leadership tuna uwezo wa kubadilisha nchi. Tena katika kipindi cha miaka 5 mpaka 10 unaweza ukatransform the economy of this country ikawa ni giant ya Afrika. Sasa ndugu zangu, tunalalamika kuhusu gharama ya maisha, cost of living.
Wenzetu serikalini ukiongea nao nawaambia hivi, mnajua depth, yani mnajua namna wananchi wa kawaida wanavyoumia. Unajua ndugu zangu wana Chadema, aliyeshiba hajui shida ya mwenye njaa. Uongo kweli? Wewe jaribu kufikiria gharama za maisha zilivyopanda, kwamba leo kuna maeneo wanawake wanakwenda kwenye masoko hawezi kununua kitunguu kizima, ananunua nusu kitunguu. Uongo kweli? This is sad. Tumeiambia serikali, tengenezeni mpango wa makusudi wa kuwarejeshea Watanzania matumaini ya kupungua makali ya maisha. Hawa wenzetu hawasikii. Tumeanza kuandamana ili watuelewe. Kwa miaka 4 iliyopita chakula kimepanda bei mara 3. Kipato cha mwananchi kiko pale pale. Umeme hakuna. Dola za Kimarekani hakuna. Nchi inakopa, tunaishi kwa mikopo, mikopo, kila siku ni mikopo. Viongozi wetu ndani ya serikali wana maisha mazuri, wana nyumba za serikali, wana magari na madereva wa serikali, wanalipana posho za kutosha. Wabunge walikuwa wanapata shilingi milioni 13. Mwaka jana ameongeza mshahara wa wabunge mpaka milioni 10 na ngapi? 18 kwa mwezi. Viongozi wastaafu wanalipwa mshahara 80% ya kiongozi aliyoko madarakani. Sasa wameongeza eti na mpaka mafao ya wake wa viongozi. Yaani una mume wako analipwa na wewe mke wake unalipwa mshahara. Haya mambo yana maudhi. Na ninyi Watanzania wenzangu, ninyi Wanachadema, tunapaswa kujenga hasira ili tuweze kuona sababu ya kupambana, kutaka kubadilisha kuleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Ni hivi, CCM wameshakata shauri kwamba wao wameridhika na wanajitafutia ulaji kila kukicha. Kuwaondoa kwenye nafasi zao za ulaji ni wajibu mgumu. Lazima tuyakubali mageuzi kwa maumivu, na ni lazima tufanye hivyo. Nizungumze kidogo kuhusu kinachoitwa bima ya afya.